Soma soma naangalia vitu vingine hapa za kale. Nakumbuka za kale.
Lazima tuzikumbuke.
Eh? Wakati wacha nifunge hizi. Nakumbuka wakati ulikuwa ukiniziguanga.
Lazima ni hata mimi lazima ujue niliumbwanga nikaumbika.
Sasa kwa yote hiyo ulikuwa unanisumbua na ulijua dakika ya mwisho utakuja kuishi na mimi. Mbona si ungenikubali tu mapema?
Si lazima utajuaje unapenda usiposumbua, lazima usumbue kidogo ndio ujue.
Ah, lakini wewe ulinisumbua vibaya bibi, haikuwangi hivyo.
Hiyo ndio uzuri.
Eh? Lakini unafurahia maisha?
Nafurahia.
Iko sawa?
Kwa sawa, nashukuru.
Mbona sasa unanisumbua?
Maisha saa zingine ukuanga hivyo.
Nataka hii nywele mtu wewe, nataka nishughulikie vizuri. Unajua bado wewe ni mafuta mafuta. Nataka unakuwa mrembo kila mara nikikuona, sioni nje huko.
Na sasa dadi, jana nilipoongea na msichana aliniambia atatuletea kijana.
Niambie. Haiba.
Haiba.
Haiba nataka kuleta mtu hapa.
Ya jana nikiwa na yeye jikoni aliniambia nataka kuleta kijana, ameamua ataka kumuoa.
Eh, huyo kijana unamjua?
Simjui, ndiye anamleta mara ya kwanza nyumbani tumuone.
Yaani imefika time penye Haiba sasa pia yeye anajiamulia kitu, anataka kwenda kuolewa. Mbona hajaniuliza mimi?
Sasa baba sakuwa msichana.
Eh,
Lazima tutakubaliana.
kwa msichana nani alimzaa?
Yenyewe ni wewe ulimzaa, lakini hata mimi si nilizaliwa na babangu na ilifika nikafanya uamuzi.
Eh,
Sasa hata yeye amefanya vizuri, amua kuleta kijana kuliko kupotea.
unajua huyo mtoto bado hajafika kuolewa saizi.
Sasa na yeye mwenyewe sawa.
Umesahau wanaume wanachezea wasichana hapa kila mara, huku unakuja unaishi, baada ya wiki mbili tatu unafukuzwa, rudi kwenye huko nyumbani, na itaniletea picha mbaya hapa nyumbani.
Na sasa ndio maana ameamua kumleta nyumbani. Hata niliona hiyo ni ushauri mzuri kwake kumleta, ndio sasa kijana mwenyewe tunaweza muona, at least tumuulize maswali moja.
Hiyo maneno sitakubali hivyo, afikirie mara mbili. Na kama wewe ndo unampatia mawaidha hiyo, hakuna kitu yenye huyo msichana anakosanga kwa hii nyumba. Si anakulanga, si anaoga, si anavaa. Nani amemfukuza? Ama ni wewe ndo umtaki hapa?
Hajafukuzwa, lakini yeye hiyo ni uamuzi wake.
Eh,
Sasa utamwongelesha.
ako wapi
Ametoka.
huyo kijana? Ametoka wapi?
Sijui, mi aliniambia amepata kijana.
Mama ni hawa vijana wa town town hapa.
Hata mi natamani sana kumuona. Juu vijana wa sahii karibu, hata nadhani ndio hao.
Mambo mzae, uko salama?
Mzuri sana, uko salama.
Mambo mama, uko salama?
Mzuri, niko salama, karibu.
Sawa sawa, asante.
Hey dad na mom, huyu ndo ule kijana nilikuwa nawaambia nilikuwa naleta nikuje kuwa introduce kwake. Tumeongea na yeye, tumeelewana, tunataka kuoana.
Asante msichana kwa kutuletea kijana nyumbani. Tumeshukuru na tumefurahia sana. Kijana, tumekukaribisha. Furahia, feel at home. Wewe ni kama kijanangu.
Nimewaandalia kitu ya kukunywa,
Sikuwa nimejua masaa yao, lakini sio ni madakika tu.
basi muandalilie. Kijana, kijana.
Ni
Asante.
Kijana,
Yes, mzai.
nyumbani ni wapi?
Nyumbani natoka mimi Samburu.
Samburu.
Eh,
Uko na wazazi Wote?
wazazi wako? Wote wako.
Huyu bwanako huyu tu ndio uliona kati ya wanaume?
No, mama, nampenda, nampenda zaidi.
Na sasa nasikia babako alalamika anakaa jambazi.
Na wewe unajishughulisha na nini?
Mjishughulisha na makaa.
Unakata makaa nyumbani ama unauza makaa?
Nauza makaa.
Wapi?
Huko, sijui kama unajua sehemu inaitwa Fedha.
Fedha hapa nini? Kando na hiyo biashara ya makaa kuna biashara nyingine unafanya?
Kuna biashara nyingine nafanya. Hiyo tu.
Wewe ni supplier ama nyinyi ni watu wenye wanachukua nyumbani unakuja kuuza town?
Mimi ni supply.
Kando na hiyo biashara ya makaa kuna nyingine?
Hakuna ingine.
Na hiyo biashara utalinda na mtoto wangu? Uko na haki?
Nitafanya my best.
Umesoma?
Eh, nimesoma.
Umesoma mpaka wapi?
Form 4.
Form 4.
Eh.
Ulipita?
Eh, nilipita, nilijaribu.
Ulijaribu.
Eh.
Uko na hakika msichana wangu hatarudi hapa kwamba maisha yamewalemea? Kama uko tayari wewe niambie. Msichana nitakuwekea, mimi sina haraka. Kila kitu ya kukula iko hapa. Kama unajua hujajipanga. Umesikia kijana?
Nakusikia mzee.
Kama unajua hujajipanga na biashara yenye unafanya, usichukue msichana wangu upeleke nyumbani kwenyu huko, sijui Samborutu, sijui huko kwa kina nani huko, kumtesea msichana ni kama amekosa chakula nyumbani. Kama hujajipanga, msichana mimi nitakuwekea hapa, ujipange vizuri. Huwezi nidanganya biashara ya makaa, unaweza nilinda nao msichana wangu.
Mzee, nimejipanga.
Umejipanga na biashara ya makaa?
Eh, nimejipanga.
Na usiniletee mchezo kwa mtoto wangu.
Sitakuletea mchezo mzee.
Na unyoe hiyo nywele, sawa?
Sawa mzee.
Si jambazi.
Na hizo nywele?
Atazinyoa tu, maanake nimesikia dada akisema azinyoe, so itabidi tu azinyoe.
Eh, nimesikia babaka amelalamika sana kuhusu hiyo nywele. Alafu mshajuana hali.
Yeah, tuko sawa, tuko salama.
Siku hizi dunia ni mbaya.
Najua mamangu.
Mama Aiba,
Naam, babake.
huyo kijana uko na haki atatunza mtoto vizuri kweli?
Yeah, sijaona ubaya.
Mbona anakaa jambazi jambazi hivi?
Siku hizi dread wanaweka ni fashion, si ati akiweka dread na
Fashion gani? Wewe umeona venye macho yake ni mekundu.
Lakini nimesikia hivi amesema anaweza nyoa hizo dread, lakini sijaona.
Wewe unajua kuna nini kimeendelea hapa wakati alipokuwa amekaa hapa?
Sijajua.
Hujajua. Ndio maana nimekuuliza uko na hakika atalea huyo kijana mtoto wetu?
Lakini mimi sijaona ubaya yote, baba Iba.
Na ujue kwamba tatizo lolote likitokea kwa huyo mtoto uko tabani.
Sasa nashampenda.
Haya mapenzi ya kawaida tu, si mapenzi ya maisha haya.
Msichana ashampenda. Sasa ashampenda, tutamfanyaje?
Sasa shampenda, ni mruhusu mtoto wangu aende kwa mtu mlevi, mwizi, muuza bangi, atashampenda.
Sasa wewe wajuaje ni mwizi? Mtu mara ya kwanza.
Wewe umemwona mtu sura, wewe mwangalia sura ya mtu.
Sasa kuona mtu mara ya kwanza.
Mama Iba, acha kuniletea kichwa nawe pia. Utanikera nawe. Tatizo lolote likitokea kwa wewe mtoto, jua hata wewe hautakuwa hapa.
Sasa na msichana ashapenda babake.
Wacha kuniambia mambo ya kupenda, nakwambia angalia maisha ya mtoto. Wewe huoni vile nilivyoangalia maisha yako mpaka saizi ulivyo?
Lakini mimi sijaona ubaya yote.
Hujaona ubaya, hujaona ubaya, unasubiri kuona ubaya, unasubiri kuona ubaya, hujaona ubaya, unasubiri kuona ubaya.
Sijaona ubaya yote.
Mama Iba,
No.
naomba ujiangalie pamoja na msichana wako. Mimi sina shida, lakini penye mtoto wangu alipoenda sina amani na pale.
Kijana angekuwa mbaya angefika hapa, lakini juu ya mapenzi na kumpenda mtoto atajitambulisha.
Kuja hapo ni msichana wako tu, hata Haiba ni kama anavuta bangi. Mimi lolote likitokea, Mama Aiba, hata wewe hautakuwa hapa.